Ukipata changamoto unamlilia nani? Nashukuru hao watumishi walililia Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu aliyeita Elisha, akasema ole wangu, chuma kimeanguka majini. Tukipata changamoto ni vizuri tugeuke, tulilie Mungu, tusililie hiyo chuma ambayo imeanguka, tusilaumu, tusiseme nini, tuangalie na kumlilia Bwana. Jambo la mwisho katika hii huduma, tujue ya kwamba Mungu anaweza kurejesha. Yeye alimtumia Elisha kutupa kijiti na chuma kikarejea na wakaendelea kwa huduma. Naomba Mungu atusaidie tujue anaweza rejesha amani, anaweza rejesha bidii na furaha ya kumtumikia hata kama ilikuwa imezama majini. Katika maboma anarejesha amani, anarejesha yale ambayo yamepotea. Na hata wakati umevunjika moyo, Bwana peke yake ndiye anaweza kurejesha. Na Mungu akiturejesha akamwambia, inua mkono wako, chukua chuma na uendelee pahali ambapo uliachia. Ninaomba Mungu atupe bidii ya kuendelea. Tunaulizanga upendo ule wa kwanza, ile hamu ya kuhudumu ya kwanza ilienda wapi? Wakati Mungu anaturejesha, tuendeleshe penye alituachia. Na hata leo tutafanya kazi yake, na kila siku tujue ya kwamba Mungu atatuwezesha kufanya kazi ambayo amepanga kwa siku hiyo. Mungu wa amani awabariki tunapoendelea kwa kazi ya kuwafikia watu. Mungu atuongoze.